Tuna launch out masomo yanayoitwa Kingdom Woman, mwanamke wa ufalme. Na mwaka 2019 Mungu alinipa somo hili nilifundishe, nikaacha kulifundisha. Si kwamba niliacha kulifundisha kwa sababu nilikuwa sipendi, nilikuwa nasubiria nyakati na majira ambayo naweza nikawafikia wanawake wengi zaidi. Lakini lengo la somo hili ni awareness. Historia nilionayo ya wanawake ni kubwa mno. Ni frontliners wa kutengeneza mfumo wa maisha. Matumbo ya wanawake yamefanikiwa kuhifadhi marais wakubwa sana duniani. Ni matumbo ya wanawake yamefanikiwa kutengeneza wanaume madikteta. Lakini ni majiant tu walioweza kutambua thamani ya wanawake. Ni wanawake walioanzisha anguko la mwanadamu. Kwa hiyo msidharau vyombo vinavyoitwa mwanamke, kwa sababu mnaona kifo kinachotukabili sasa hivi tunazikwa. Source ni kina mama. Lakini cha ajabu sana, ahadi inasema kwamba mbali na kwamba ni wanawake walisababisha matatizo, na ni wanawake watakaotatua matatizo, sio wanaume. Watu wengi wanaamini vibaya sana. Lakini ngoja niwatangazie kuanzia sasa, the only that can solve problems ni kina mama tu. Na Biblia imeandika vizuri sana utatuzi wao, kwamba wanawake ndo wana uwezo wa kumaliza matatizo ya dunia hii, na ndo wana uwezo wa kumaliza mapito ya jamii zetu, si wengine. Na hili nalisema publicly. Kama yupo anayebisha ni mwanazuoni, sijui ni mtu wa rohoni, aje, tutakaa mezani na atanielewa. Hakuna chama cha siasa kinaweza kikachukua utawala kama wanawake hawapo. Niliwahi kuwaeleza CCM wana akili nyingi, watu wakaniona mimi ni kama sielewi, na naomba tangazo hili liende kama lilivyo, kama ikiwezekana iwe clip sawa. CCM wakitaka kutengeneza kanga na vitenge vya wanawake, picha ya mgombea wanaiwekaga sehemu gani? Wamama, haleluya. Nataka mniambie picha ya mgombea inakaa sehemu gani? Semeni tu, tamkeni. Kifuani. Inakaa wapi? Inakaa wapi? Watu wengi wanataja vibaya haya maeneo, wanayaita jina baya. Ni jina zuri tu. Sema inakaa kwenye kiti. Hiki kinaitwa kiti. Sema kiti. Hiki ndo kiti cha kukalia. Wewe hujawahi kalia hicho, unakaliaga hii. Mwambie jirani yako unakalia hii. Shika kiti chako kama uko ndani. Shika tu kiti. Kiti hii hapa. Hii iko wapi? Sasa CCM wanajua kwamba hakuna eneo linatizamwa sana mtaani kama, yani wewe ukitaka utangaze tangazo lako mapema, hakikisha limekaa wapi? Kwa wamama. Kufika kesho asubuhi limeshajulikana. Kwa hiyo huwa ninawaita wanawake the displayers, watangazaji, advertisers. Kwa hiyo imefika time sasa kuwaambia kwamba ni wanawake tu wanaweza kutoa solution ya migogoro ya kisiasa. Kama mnabisha, kamuulize Samia na Mbowe. Nasema hivi, angekuwa ni rais wa kiume, huu maridhiano ya kisiasa mungeyasikia bombani. Kweli yani? Ninyi si mnasikia madikteta ni wakorofi, ila hawana nguvu kwa mwana, hawana. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na namshukuru sana Mungu kwa kutupa mwanamke.
Kuna watu wanachukulia kawaida. Mimi simsifii Samia kwa sababu ni rais tu. Namsifia kwa sababu ni mwanamke. Hilo tu. Kuna mambo hatuwezi kuyapitia kwa sababu ni mwanamke. Huyu Samia mnayemwona huyu aliwahi enda leba. Kweli yani, alienda leba kabisa. Kabisa yani, aliwahi enda leba. Akazaa mtoto Mtanzania. Solution ya matatizo ya taifa letu haipo kwa wanaume, wasiwadanganye. Biblia inasema watakaoiokoa dunia ni kina mama. Wengi watanibishia. Soma na mimi Biblia yenu. Mwanzo sura ile ya 3. Bwana asifiwe. Mumefika? Aya, sikiliza. Naomba msikilize. Na kama hujawahi kusoma Biblia usiguse kusikiliza hii, hutoelewa. Mstari ule wa 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaniwa wewe. Bwana Mungu akamwambia nyoka. Naomba nisome mstari wa 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Mstari wa 15. Kama kuna mwanazuoni msomi wa Biblia anisikilize. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Halo? Nami nitaweka uadui kati ya shetani na nani? Ndugu, sisi hatuna uadui na shetani wanaume, hatuna. Msiwe mnadanganya watu. Na ndio sababu watu wengi waliniuliza swali, kwa nini wanawake wanaanguka mapepo sana? Shetani na wao walikonektiwa uadui. Kwani hamjuagi? Sisi tumekuja kuingia tu mbele kidogo, kuna kaliko tuingiza. Kwa hiyo msipate shida ninyi kina mama kudondoka sana, ni haki yenu. Yaani ninyi na ibilisi muna uadui, na ndio sababu wanawake wengi ni tabu tupu, ila ndo wamebeba solution ya dunia. Haleluya, haleluya. Soma na mimi. Najua hujawahi soma. Ninyi mnahisi uadui ni wa kwetu na shetani. Ndio sababu wanaotakiwa kupambana sana kiroho ni wanawake, sio wanaume. Najua watu wengi wanawadanganya, wanawasomea Biblia pindu, wanawaficha. Tatizo sio letu, tatizo ni la wana, na wao ndo wanajua story ya walichozungumza na shetani, wanajua wao. Na ndo sababu kama mnataka kanisa litoke kwenye matatizo, waite wanawake wakae chini, watafute tatizo liko wapi, watamaliza. Hakuna wanaume wanaleta umbea mwingi kanisani except wanawake. Mimi sijawahi kuona chama cha kusuta wanawake, ila nimeona chama cha wanawake cha kusuta wanaume. Sasa watu wanachukulia wanawake watu wa kawaida sana. Tusome, nataka muone solution ya matatizo yetu imewekwa sehemu. Aya, twende. Na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Sasa mwanamke amepewa uadui peke yake, alafu uzao wa huyo mwanamke nao umewekewa uadui na Mungu. Sasa angalia, waliozaliwa na wanamke wanatakiwa wafanye nini kwa shetani? Wafanye nini kwa matatizo? Waliozaliwa na nani?
Sio waliozaliwa na mwanaume. Ni kweli kabisa, Biblia inasema mwanamke ndo anazaa, mwanaume hazai, mwanamke hazai. Biblia inasema hivyo. Asilimia kubwa wanaozaa ni wanaume. Tutakuja kujifunza siku moja. Yes. Kweli. Na ndio maana mwanamke hazai, anajifungua. Kweli, nenda reba pale uulize nani kazaa. Unaweza ukasema mke wako fulani amezaa. Wanasema ameji. Tutakuja kujifunza siku nyingine. Nachotaka ni hichi hapa mkipate leo. Anasema akamwambia, okay, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wa wanawake. Huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisi. Hapo sasa ndio sababu wakina mama, Bwana asifiwe, taifa letu lina matatizo. Ni ninyi tu mnaweza kufanya mazungumzo na shetani wenu, sisi tuwe salama, kwa sababu ni ninyi mlizungumza naye. Nikiongea hivyo watu wanaona kama naponda wanawake. Nataka kuwasaidia pa kupita. Kama kanisa lako halina mafanikio, sikiliza wewe mchungaji, unapoteza muda. Kaa na wamama, kanisa litatajirika. Wamama ndo wanajua mbinu za kuondoa shetani kanisani, sio wanaume. Na mkitaka mjue nachowaambia, hakuna mzao wa mwanamke anayejua lugha bila mama yake. Nani ananielewa? Kama we ni mwanaume unajua kuoga, aliyekusababisha uoge mama yako. Kama una akili darasani, aliyekufundisha wa kwanza nani? Ukiondoa hawa dwellers ambao wamepata bahati mbaya mama zao walishakufa, na nyinyi mko wachache, hamko wengi, hamwezi badilisha maendeleo makubwa sana. Hapana. Kama wewe ni rais, elewa 90% ya fahamu zako imetoka kwa nani? Kwa mama yako. Kwa hiyo mama ana uwezo wa kuzungumza na mwanae maisha ya kesho kutwa, mama. Na Biblia imeandika vibaya kwenye kitabu cha Mithali, nasema mwana mpumbavu ni mzigo wa nani? Kwa lugha nyingine, hekima ya kuondoa upumbavu haiko kwa baba, iko kwa nani? Tanzania nisikilize, iteni kusanyiko la wanawake, waambieni uchumi wa nchi yetu ni mgumu. Wakina baba wengi waliokufa haraka sababu ni wana. Kama unabisha, Samson aliyemuua nani? Hata hichi kifo chanzo chake ni kina nani? Kaeni vizuri nao, wana njia mbadala ya kututoa tulipo. Nayo nitaitaja kwenye mafundisho haya. Madam yameanza. Sauti ya Shangwe kutajirika ikafika hapa ni kina mama. Jipigieni vigeregere. Piga sana kwa sababu mmefanyika. Nilipogundua ninyi ni bora, ndio maana askofu wangu ni wa kike. Msaidizi wake wa kike. Jiroge sasa. Chukua wanamama tu waweke nyuma nyuma. Ni wanawake tu walimfuata Yesu kaburini, hakuna dume lililoenda. Matumizi mengi ya Yesu yalikuwa ya wanawake. Mimi nitaana rais, nitazungumza vya kutosha. Wewe kama unataka ujue, chukua mwanamume mwachie mtoto, alafu mwanamke mwachie mtoto, uje uangalie nani kakonda zaidi. Lemi aliachiwa mtoto tu kamleta kanisani. Vigumu. Ni hawa tu wana uwezo wa kutembea kilomita 1000 kwa siku. Hawa. Wewe huwezi.
Cha ajabu wananiogopeshaga hapa, mimi hapo ndo nachoka. Nimemtumia Zena kwenye mafundisho haya, na mtakaposoma jina Zena linamaanisha binti niliyetumika naye miaka 3 sasa. Nimemobserve akiwa mjinga, nikamobserve alipoanza kutongozwa, nikamobserve alipoanza kukua, nikamobserve, yani kila kitu nimefuatilia. Nikagundua siri ni kukaa karibu na wanawake. Ni wachawi kupindukia, ila ni matajiri kuliko matajiri wote duniani wanawake. Kweli hakuna mtu tajiri kama mwanamke, kwa sababu hata hizo hela zote wanaume mnatafuta mnawapa wanawake. Wewe ukitaka ujue tajiri mmoja akaribie kufa, usikie mirathi anampa nani? Eti nani anachukua? Mke ambaye hata hakuzaliwa naye ndo anayempa. So solution ya matatizo yetu iko kwa wanawake. Na Biblia imesema huu adui mlionao na shetani tumewekewa tu kutoka kwa kina mama. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza na wamama hawa, wazungumze na rafiki yao shetani, apunguze makali ya makanisa. Bwana asifiwe. Wanawake rafiki yao wa karibu sana ni shetani, sio Yesu. Ndio sababu ukifuatilia wana dhambi nyingi kuliko wanaume. Sasa kwa sababu wako karibu naye sana, tuwaombe waongee naye huko sirini. Umaskini wa kanisa ufanyeje? Nikiongea hivyo watu wanasema mchungaji amekosea. Sijakosea. Fuatilia somo zima utaelewa ninachokimaanisha. Kina mama, Biblia inasema tupate wapi wanawake wa kuomboleza, wanaweza wakapiga magoti ndani ya kanisa wakalia, wakamwambia Bwana, mateso haya yamezidi, tupatie vitu vipya. Wanawake. Hajasema tupate wapi wanaume wa kuomboleza, hayupo. Wanawake watakaosema kanisa liende, sio wanawake, wanaume. Ukirogo ukachagua mwenyekiti wa maombi akawa mwanaume, kanisa liendi hilo. Hakuna mwanamume anaweza akaacha mke wake asilale kwa mke wake siku 5 eti anaomba Mungu, ni wachache. Ila wanawake wamefunga rekodi, anaweza akamkataa mwanaume akae kwa mchungaji. Ni kwa sababu wana nguvu ya kuruhusu shetani asifanye. Nisikilize, tukiwa tunaandika mikataba, pande mbili zote zina mazungumzo yao. Huyu anasema nataka nitoe 2000, huyu anasema nataka nitoe 3000. Ni mwanamke alifanya mkataba na shetani. Kwa hiyo vipengele vya kuvunja mkataba anajua, asikudanganye. Tutazungumza mbele. Na kina mama mtajiona ninyi ni vidume, mliweza kuidumbukiza dunia kuzimu. Na mtajisikia kwamba ninyi ni majembe. Kama mwanamke mmoja aliitumbukiza dunia kwenye dhambi, basi hili kundi kubwa la wanaume, wanawake wengi laweza kuinyanyua tena. Ndio sababu Yesu hakupitia kwa Adamu, alipitia kwa nani? Kwa Maria. Mungu alikuwa na uwezo wa kumpitisha kwa Adamu, ila alimpitisha kwa nani? Kwa Maria. Kwa nini Yesu azaliwe na mwanamke sio mwanaume? Sababu moja. Ni mwanamke mmoja alileta tabu, na ni uzao wake utaponda kichwa nani? Shetani. Ndo maelekezo. Maelekezo yanasema uzao wako mwanamke utamponda kichwa nani? Kwa Yesu akizaliwa na mwanaume, uwezo wa kumponda shetani haupo. Na watu msiwe mnadanganyana eti alizaliwa ni mpango. Ni kwa sababu maelekezo ya agano la Edeni yanasema ni uzao wa mwanamke utakaoweza kumubamiza nani?
Ndio maana mwanamke amemzaa Yesu. Na ni Yesu peke yake anaweza kumshinda shetani. Alizaliwa na bibi yako, babu yako, bibi yako Hawa nalimzaa. Kwa hiyo mseme mnasomesha Biblia kinyume. Ndio sababu Yesu alizaliwa na Maria. Kwa nini? Uzao wa mwanamke wa Hawa ambao ni ndio utamponda nani? Kwa solution anayo mwanamke. Na ndo chanzo cha kutatua matatizo, kwamba kama mwanamke akimzaa mwanamke rahisi mwenye akili nzuri, taifa limepona lijapona? Kama ni mwanamke huko mondani, shika tumbo lako, sema Bwana Yesu, tumbo langu lizae mtu atakayeleta solution. Kama tumbo la Maria lilivyozaa mwanamume mmoja tu aitwaye Yesu lilivyoleta solution kwa dhambi. Ila yako mengine hayatatuliwi na Yesu bado. Kuna watu wamehubiri injili mbaya, wameambia Yesu ni kila kitu. Sio kweli, Yesu sio hela. Yesu sio kila kitu. Na Yesu hajatatua matatizo yote ya dunia, sio kweli. Yako matatizo yatatatuliwa na wanaume mliokaa mbele yangu. Ila yanayomhusu shetani atayatatua nani? Yesu. Ila yanayohusu chakula chenu, pambana kwa hali yenu. Si acheni kuwa mnadanganywa na watu eti Yesu alifanya kila kitu msalabani. Sio kweli. Kuoga utaoga wewe, upendeze watu wakuone mtaani. Wewe jifanye ukae na mamiguu na maangaliga angaliga. Yale ni manini yale yanakaa hapo kwenye miguu ya wanawake? Magaga. Huolewi, utakuwa chempuche chempuche, utakaa hapo mtaani. Oga, pendeza. Si kila kitu kinatatuliwa na Yesu. Kuna vingine vimewekwa kwenye uwezo wa wanawake. Kweli yani. Kawaulize wanaume wengi wawaambie hela zao nyingi zilitolewa sadaka na wanawake. Mwanamke akikukalia kooni utoe sadaka, uwe unaijua, uwe uijui, utaitoa. Wana sauti zao. Wana sauti zao za kumtoa roho pangoni. Sio nyoka, roho. Kweli, kamuulize Samson. Biblia inasema Delila akasema naye mara nyingi mpaka roho yake ikataka kufa. Sasa wanawake, hii ni wiki yenu na masomo yenu yanaanza. Usijaribu kupuuza mwanamke uliyekaa karibu naye. Anaweza akawa maskini umekaa naye hapo, ila ndani yake kuna tumbo hilo, kuna mtoto wa kiume ni rahisi akamzaa na siku moja akakuua. Kama unabisha, weka muulize Yohana Mbatizaji, alijifanya kidume nabii, kauawa na Herodia. Wanajua kukata viuno hawa. Kuna watu wananiambia wanawake wanacheza vibaya, wanacheza singeli. Acha kukata viuno kwa wanawake ni kwa miaka mingi. Ni wanawake ndo na wanaamini utatuzi wa matatizo yao haupatikani kwenye vichwa vyao, unapatikana kwenye viuno. Wanaamini hivyo, na ndio sababu wanahonga ngono wapate kazi. Kweli yani. Familia nyingi zimetajirishwa na viuno vya wanawake. Mnanibishia? Niwatajie. Baba yako alichukua mahali ya mwanae wa kike ya kazi gani? Wanawake wanaamini na ndo wameumbwa hivyo kwamba matatizo mengi ya jamii watayatatua kuanzia hapa kushuka, sio huko. Soma Danieli sura ya 7. Anasema watajichanganya kwa nafsi zao. Kwa lugha nyingine, kuna wanaume mtaoa wanawake kwao na wanawake watatajirika. Ndio sababu nawaambiaga wanaume, acheni lawama, nimeoa mke anajenga kwao. Ni kanuni, watatajirisha kwao kupitia. Si mmeshaelewa nikiongea hivyo? Hawafai hawa jamaa zangu.
Nimeona mtu ameuza gari tatu akahonga mwanamke. Swali, alikuwa amehonga nini? Kichwa, miguu, alihonga Yutong. Wanamama nyote mnaohongwa hawakuhongi macho, anahonga kuanzia hapa kushuka. Mmeshaelewa. Bwana asifiwe. Kina mama semeni amen. Nitafundisha juu yenu muone mlivyo na uwezo wa kubadilisha Tanzania. Mimi siogopi mtoto. Hivi mnaamini kwamba mwanamke akiolewa na mtoto wa Rais Joe Biden, Tanzania inapata frili nyingi? Sikia. Yaani huyo